Affordable Houses Project ni scam. Wakenya niliwaambia hapa, hiyo kitu, hiyo project ni scam. Ni scam kabisa. Sijakataa itasaidia Wakenya, lakini itasaidia Wakenya kwa njia gani? Wakenya watapewa hizo nyumba kwa njia gani? Sijakataa Ruto anajenga manyumba. Ruto anasaidia, anataka kusaidia wale ambao wanaishi kwa slum. Swali langu ni wale ambao wanaishi kwa slum wata afford hizo nyumba? Hao ndio watanunua hizo nyumba, wale ambao wanaishi kwa slums. Umejua Wakenya tusidanganyane na tunabebwa, yani tunabebwa ujinga. Last time ilikuwa early this year, Ruto alienda Mukuru kwa Njenga kufanya nini? Kufungua hizo nyumba, si ndio? Wakati alienda kufungua hizo nyumba, alifungua 1800 units alifungua. Baada ya kufungua, tukadanganywa wale ambao wanaishi Mukuru kwa Njenga ndio walinunua hizo nyumba, ndio wanaishi hapo. Kumbe watu walidanganywa, wakaingia. Baada ya kuingia wakatolewa usiku. Yes, tulipatana na wale ambao walitolewa usiku kwa hizo nyumba. Aya ya pili, Ruto juzi, ilikuwa juzi hapa, Ruto alirudi huko. Baada ya kurudi alienda akafungua 4300 units, yani milango 4300. Akatuambia sasa ameondoa watu wote kwa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, kwa Re na Viwandani. Ametoa watu kwa hizo slums. Plus Sinai huko, Sinai iko Mukuru kwa Reuben. So ameondoa watu wote waende waishi wapi? Kwa affordable houses. Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja, tusidanganywe. Ukiona hiyo mahesabu nimekwambia hapo hapo nyuma. First ilikuwa 1800 units, second 4300 units. Ukiongeza hizo zinakuja ngapi? Zinakuja ngapi? 6000 and something. Wacha tuseme tu 6500 units. Wacha tuseme tu hivyo, si ndio? A total of 6500 units zimejengwa pale Mukuru kwa Njenga. Na wale ambao wanaishi kwa Mukuru kwa Njenga, vile tunaongea saa hii, wale ambao wanaishi pale kwa mabati na nyumba zingine ni nini permanent, ni 350,000 people ndio wanaishi pale Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Viwandani na pale Sinai. 350,000 people ndio wanaishi pale Mukuru kwa Njenga. Hiyo Mukuru, yani hiyo Mukuru yote. So hebu niambie, Ruto amemaliza 6500 units na amemaliza na miaka mingapi? Miaka mitatu na nusu. Alafu anasema anataka kumaliza slums. Aje? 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 Kama sahii watu bado wanalia kwa mshahara zao, wanakatwa bila kuulizwa. House levy ilikuwa introduced bila public participation. Walienda kotini wakahonga. Wakahonga jaji mkuu. Martha Koome akahongwa, Chief Justice akakubali hiyo house levy ni tax. Tangu lini? Ni tangu lini? Alafu sasa hii unadanganywa ati unamaliza slums. Mpaka lini? Hebu wacha Wakenya, wacha tupige tu mahesabu ile rahisi. Mimi sipingi affordable houses project, lakini mi napinga ile njia ya kupeana hizo nyumba, ndio mi napinga. Huwezi tuambia watu 350,000. Wacha tuseme hiyo ndio population. Alafu wacha tuseme sasa watu 350,000 families, wacha tuseme tu families wale ambao wako pale ni 100 families, si ndio? 100,000 families.
Na wewe umejenga nyumba 6500. Alafu unatuambia utaondoa slums. Alafu hao wengine unawapeleka wapi? Hao wengine unawapeleka wapi? Hakuna kitu Ruto anafanya anataka kuondoa slums. Sijui anataka kumaliza slums. Sijui anataka kubadilisha slums zikuwe Singapore. Aje Ruto anataka zile mashamba ziko kwa slums. Hizo mashamba penye watu wanaishi ndio Ruto anataka. Si ati abadilishe Kenya ikuwe Singapore. Hakuna kitu kaa hiyo. Kama kubadilisha Kenya ikuwe Singapore, hizo nyumba zikuwe watu wanaingia na bei rahisi sana. 3500 ama ni 4000. Unalipa unaingia kwa hizo nyumba. Alafu penye wale ambao wametoka, kama unatoka kwa mabati, penye wametoka, Ruto aende tu kwa sehemu aseme hawa wanaishi hapa kwa hizi mabati waondoke. Waende kwa hizo nyumba nimejenga. Waende huko kwa affordable houses. Kwa hizo nyumba nimejenga. Akishaondoa watu kwa hizo mabati, wacha tuseme ameondoa watu kama watu 4000, si ndio? Aanze kujenga nyumba hapo permanent tena za affordable. Ziende juu. Akimaliza aende tena kwa sehemu nyingine penye watu wanaishi kwa mabati, kwa sababu unajua nyumba za mabati hakuna za gorofa. Gorofa labda ni first floor, lakini si watu wengi wanaishi. Ukitoa watu 1000, hiyo ni area kubwa. Ukitoa watu 2000, area kubwa imetosha kujenga gorofa. Alafu waende huko. Hao ndio, alafu wale ambao wametolewa pale ndio wapewe nafasi ya kufanya kazi hapo. Unanisikia? So watu kwa slum sio ati unatoa watu wengine wakuja wanunue hizo nyumba na umeacha watu hapa. Kuja utoe watu hapa, wapelekwe wapi? Kwa hizo nyumba. Jenga kwa hizo mabati, penye mabati zimetoka. Unasikia? Ukishamaliza hizo, enda area nyingine kwa hizo mabati. Waambie ondokeni, nendeni kwa gorofa. Hapa nataka kujenga. Hivyo hivyo. Lakini usitupime akili bro. Wacha kutupima akili William Samoei Ruto. Sahi, hii Kenya sahi hatutapimwa akili. Affordable houses ni mzuri, lakini njia ya kupeana hizo nyumba ndio mbaya. Yes. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Nataka mnifuate pale kwa YouTube channel. Nifuate pale kwa YouTube channel naitwa Jahome Jahome TV. Jahome Jahome TV. Kwa saa hii haya yametosha. Thank you very much. Asanteni sana.